Msibugi kabisa yani, msifeli.
Msifeli nyinyi kwanza hivi leo yes.
Wanapiga mbizi kwenye anga pale popote walipo, wanatokelezea TikTok huko.
FB, nini, YouTube, tuko huko, msifeli, tembeni mjue mengi nyinyi.
FB, YouTube.
So guys, mi niseme tu ya kwamba today we are blessed with new news anchor. Yani kuna wanahabari wapya ambao tumekuwa nao ama wameweza kututembelea studio leo, na tutawapa ruhusa mmoja baada ya mmoja ili tuje tupate habari mpya kiupya na kivipya. Bwana mmoja karibia hapa tukianza, mmoja karibia hapa tukianza, nikimpa ino microphone.
Ni mimi.
Yeah, ujue.
Ni mimi. Ni mimi.
Yeah, sio.
Weka hapa hebu. Hebu weka hapa kwanza.
Wanakujua kwa jina lakini inakuwa vizuri kujitambulisha.
Mimi kwa majina yangu mimi naitwa Jeti.
Jeti. Jeti wa Kubugi.
Jeti wa Kubugi usifeli.
Au sio?
Tembea ujue mengi.
Sasa kabla tujenda mbali, unajua watu wengi nyinyi wanawafahamu na hata tulikuja hapa tukazungumzia, na pia vile vile niliona mliongea na watu Captain Nyota na watu wengi wamewafahamu. Lakini kuna baadhi ya maswali ambao wengi walikuwa wanauliza sana sana ili waweze kujua zile terminologies zenu ambazo mnazitumia kwenye ile content yenu. Special maana ya kubugi, nataka uelezee what's the meaning of kubugi. Kubugi inamaanisha nini? Tuanzie hapo.
Kubugi ni ile kama mnafanya kazi na wenzako, si ndio? Alafu ushinde katikati sasa.
Ushabugi.
Ushabugi ile.
Ukifuata demo alafu ile demo kukatae, ushabugi au hujabugi?
Ah, umebugi pia.
So kubugi ni ukielezea mtu kwa haraka haraka, kubugi ni
Ni kitu yani umeshindwa.
Umeshindwa.
Umeshindwa yani.
Okay.
Ni kushindwa.
Tembea ujue mengi. Ni wapi ambapo mtu anafaa afike ndio ajue amejua mengi?
Ni utembee kama tuseme ya kaunti ya Kilifi, si ndio? Ni utoke uende kama Lamu, ama Nairobi, ama uende nini kaunti tofauti tofauti, yani ambapo mahali kujafika kabisa.
Ndio ushajua mengi.
Ushajua mengi, tembea ujue mengi.
Tembea ujue mengi wewe.
Tembea ujue mengi wewe.
Acha kubugi.
Acha kufeli.
Sana najua watu wengi sana wako na ile ya kwamba mbona leo yuko peke yake. Sasa nimesema kwamba tumweke huyu mwanzo aje atusalimie hapa, atujulishe na atuambie jina lake, alafu tumwite mwenzake. Yule mwenzako anaitwa nani? Acha ajitambulishe mwenyewe.
Atajitambulisha mwenyewe.
Hebu sasa acha aje, alafu nitawachia nyinyi studio leo. Hii studio leo ni yenu.
Sawa, sawa.
Aje mwenzake ajitambulishe, alafu studio niwaachie nyinyi. Hii studio leo si yangu. Studio leo ni hawa jamaa. Sasa tumione mwingine, alafu mjipange kwa sababu mtataka mtuelezee habari leo. Njoo keti ndugu yangu. Mtupe habari leo, mtuambie kaunti ya Kilifi na nini, kunaendelea nini?
Hakuna kulemba.
Au sio? Mwingine ni huyu. Na hata walikusifia wakasema wajitu watu wa macho makubwa sana wewe.
Natoa macho.
Kwa nini? Sasa kwa nini watu watolea macho wewe? Wanataka nini mbona?
Hizi content wakawa wanapiga, wala lazima tuwe macho yani.
Kwa nini utoe macho? Ama ndio brand yako nataka watu wakuelewe hivyo?
Nataka watu wanielewe hivyo, lakini mimi sina macho makubwa.
Mbona watu wanasema acheni mihadarati. Nyinyi mpiga mihadarati kweli?
Sasa tutumie mihadarati.
Kwa hivyo zile skendo za watu wasema acheni mihadarati nini na nini ni ujinga.
Tutumie mihadarati sisi.
Sasa okay. Sasa niambie, wataka hii content ambayo mnaifanya watu wawajue nyinyi mnataka, yani watu hawataka nyinyi wajue wakiona mwanzo. Jina lako ni Sungusungu Suzuki.
Sungusungu Suzuki.
Unajua kila mtu kwenye hizi content ambazo tunafanya, kila mtu ako na ile ya kwamba anataka ajulikane yeye anafanya content ya aina gani, aina ya kichekesho, ya kufundisha, ya kuhamasisha. Wewe unataka ujulikane kivipi?
Content zetu zile za kufunza zile.
Na kufundisha.
Kufundisha watu, kufunza watu.
Hebu wafundishe moja hapa tuone.
Ishi maisha ya ukweli wewe. Acha kuishi maisha ya plan B unafeli wewe.
Sio. Ache kuishi maisha ya plan B Anafeli.
la feli.
So anafaa kuishi maisha ya plan A. Asifoji maisha. Okay, so maisha ya plan A ni ile reality life. Hebu tupe nyingine.
Tafuta kazi ufanye wewe. Acha kuomba mbanza kwa shilingi 10 unalemba.
Okay. Kuna nyingine niliona mkiipiga ukisema, mlisema acha kutegemea ndugu yako ambaye alienda Arabuni. Hebu nipigie hiyo. Mpigaje ile? Sasa acha nifanye hivi. Hii studio mimi nitawachia nyinyi wawili. Mtupigie kama tatu hivi ama nne kali kati ya zile ambazo mlifanya, na moja ambayo naitaka na wewe na yule mwenzako mje mnipigie ile ya masuala mazima ya acha kutegemea ndugu yako ambaye yuko Arabuni, ya kwanza. Ya pili, nataka mje mnipigie ile ya kwamba mwataka mwanamke aolewe ambaye ako na miaka mingi Yeah, ole wewe, haya. Hiyo. Alafu ya mwisho munipigia Tembea Ujue Mengi. Au sio? Acha mimi nitoke niwaachie hino studio. Usizime, niache hivyo hivyo kwa sababu nakata hapo.
Hakuna kulemba kabisa yani.
Wewe panda hapa, wewe njoo hapa. Alafu na keti hapo, mimi acha nitoke niwaachie studio.
Leo tunaingia wenyewe.
Hakuna kubugi kabisa yani.
Kwanza siku hizi nawaambia nyote msibugi.
Toka, toka.
Kwanza acha
Mic, kidogo, mic.
Haya.
Iko sawa, iko sawa.
Niwekee hapa
Hii sawa, itakuziba hapo, iko sawa.
Sawa.
Okay. Twende, anzeni.
Tafuta mwanaume wa kuoa wewe. Miaka 30 basi bado hujaolewa.
Unabugi wewe.
Walemba.
Kama ni kuoa ulioa vya kutosha. Sasa tumboni mwako umebakisha waizi zaidi ya wakulima.
Logo ni uolewe wewe, acha kubaki single, unafeli wewe.
Kwa hivyo usilembe wewe.
Logo za kijanja wakibugi.
Tunakufanya shopping this round. Kwanza msifeli nyinyi watu we. Msifeli.
Hakuna kulemba kabisa yani. Tembea ujue mengi wewe. Acha kubaki mtaa mmoja, unafeli wewe.
Kala mtaa uza kukahala, uza kukahala.
Logo hakuna kubugi, logo za kijanja kama kawaida.
Jicho kwa wingi. Sasa.
Usitegemee ndugu yako aliye juu wewe.
Oh, sawa.
Tafuta kazi ufanye wewe. Acha kutegemea ndugu yako ambaye yuko Arabuni, walemba wewe.
Acha kufeli wewe, tafuta kazi ufanye wewe.
Logo ni utafute kazi ufanye, ujitegemee mwenyewe, acha kutegemea ndugu yako ambaye yuko Arabuni, walemba wewe.
Unafeli.
Hakuna kubugi, wakibugi.
Tunafanya shopping this round.
So guys, bwana, mimi acha niseme kwamba I really appreciate mwanzo nyinyi kufika kwa studio za KG Chipande. Alafu mwisho wa siku tu niwaambia kwamba nimewakaribisha hapa leo kwa sababu tunasherehekea siku yetu ya kuzaliwa. Nafikiri inaonekana kwenye video, right? Nasema nawakaribisha jamaa zangu hapa kwa sababu hawa ndo ndugu zetu ambao tuko nao kwenye kaunti yetu hii ya Kilifi. Na kwa sababu nimesema kwamba we gonna work together one by one. Si masuala ya kwamba nawa manage. I don't manage these guys, wanajimanage wenyewe. Wako na account yao ya Facebook, wako na account yao ya YouTube, wako na account yao ya TikTok. Unaweza kuwatafuta kila mahali. Nafikiri mtaelezea akaunti zenu zile ambazo mnatumia, ili kama wanataka kuwatafuta wajue wanawatafuta vipi. Namba ya simu tuliowekea na wanajua namba zenu za simu.
Ni hivyo, ndio.
Na mengi zaidi niseme tu tumekuja tusherehekee birthday kwa pamoja leo, na wako hapa. Na nikwambie tu ya kwamba najua hino video mtaipata after on, but we gonna go live tukikata keki na ndugu zetu hao kwa pamoja na sote ambao tumekaribia kwa KG Chipande. Na mwisho wa siku we gonna appreciate you guys. So mwambie tu Facebook tuko pale, YouTube tuko mahali fulani, TikTok mahali fulani, kwa majina yenu yale ambayo wanapata kwenye mitandao ya kijamii. Alafu tumalizie hapo. Sio?
Sisi tayari, wewe kama unataka kutafuta sisi TikTok, andika Sungusungu Suzuki, unatupata. Ukiandika TikTok hivyo hivyo, Jaraba Jeti, pia.
unatupata hivyo hivyo, Usibugi.
Ukiingia FB,
search Sungusungu Suzuki FB unatupata, ukisearch Jaraba Jeti Hakuna kubugi kabisa.
pia unatupata. YouTube ni Sungu Jeti.
Sungu Jeti.
Alafu subscribe hapo. Usubscribe.
Hakuna kufeli kabisa yani, mnaenda mkasubscribe hapo YouTube hapo, Sungu Suzuki. Sungu Jeti. YouTube hapo mna subscribe hapo, msibugi.
Nivae koti.
TikTok hapo, Sungusungu Suzuki. Jaraba Jeti, TikTok mnatupata hapo. Namba zetu ziko kwa bio.
Namba zetu ziko hapo. Sawa. Tuwatolee macho.
Msibugi kabisa yani,
msifeli nyinyi. Kwanza hivi leo, yes, yes.
Wanapiga mbizi kwenye anga pale popote walipo, wanatokelezea TikTok huko.
FB,
FB, YouTube.
YouTube, tuko huko. Msifeli, tembeni mjue mengi nyinyi.
Hakuna kubugi kabisa yani, hakuna kufeli.
Ni hivyo mkali.
Mkibugi nyinyi tunafanya shopping this round nyinyi. Msifeli kabisa yani nyinyi.
Mkali, kwanza siku hizi saa hii sisi ni mapasta.
Hakuna
tena ni Wakristo. Yaani mambo ya kanisa tuambie kitu.
Hakuna kulemba kabisa yani.
Alafu